Ni kipindi cha Mwanazuoni Wetu, na furaha mtazamaji wa TBC1 kukukaribisha tena ili tuweze kwa pamoja kuzizungumza tafiti, na kama nilivyokuahidini juma lililopita nilikuwa nikikuleteeni kipindi kutokea katika taasisi hii ambayo ni maarufu kwa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, na hapa ni jijini Arusha. Tulizungumza mengi kuhusiana na tafiti, na kwa kuwa msingi wa kipindi hiki ni tafiti, basi tungali tunaendelea kuzizungumzia tafiti, lakini leo ni mahususi kabisa kwa ajili ya utafiti na ubunifu, na tutazungumza kwa upana utafiti unamaanisha nini, tutazungumza kwa upana pia ubunifu tunatofautiana vipi na utafiti, lakini tutaenda mbali zaidi kwa kuangalia manufaa ya tafiti katika jamii ama katika maisha yetu ya kila siku. Na katika kuzungumza mada hii ninao wataalamu ama wabobezi wawili hapa, na karibu yangu kabisa hapa tunaye wakili Lackness William Jangu. Yeye ni mhadhiri msaidizi na pia ni meneja itifaki miliki ya taasisi. Karibu sana katika kipindi cha Mwanazuoni.
Asante sana.
Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri kabisa, karibuni.
Sawa kabisa. Naona hali ya hewa nzuri, baridi, japo mimi sijapiga koti lakini bado na
Baridi kiasi, baridi kiasi, joto kwa mbali, hewa inavutia kabisa.
aha, hawa inavutia kabisa. Na hapa ni wanasema ni kitovu cha utalii. Bila shaka baada ya kipindi utanipeleka sio wapi?
Sehemu mbalimbali za utalii, maana zipo nyingi sana.
Aha. Basi profesa pale atanichagulia. Profesa pia karibu sana katika kipindi cha Mwanazuoni.
Asante sana.
Yeye ni Profesa Revocatus Machunda, si ndio profesa?
Ndio, ndio kabisa.
Ni profesa mshiriki na yeye ni mkurugenzi pia wa tafiti na bunifu. Karibu sana profesa.
Asante sana.
Asante. Habari za hapa pia?
Hapa hatujambo, kwema kabisa.
Sawa kabisa. Basi moja kwa moja tunasema wanawake kwanza, si ndio? Tufungulie kipindi, hebu tupe kwa ufupi tu kuhusiana na wewe ni wakili pia. Ni wakili wa haya masuala ya haki ama ni ya itifaki ama ni wakili wa nini?
Mimi ni wakili wa kujitegemea katika masuala mbalimbali ya sheria, katika profession mbalimbali, maana kuwa wakili wa Tanzania unakuwa wakili katika vitu vingi, kwa sababu umefundishwa kuitafuta sheria na sio kuijua tu peke yake.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa upande wa taasisi, mimi ninasaidia katika masuala ya sheria yanayohusiana na ulindwaji wa milki na namna ya usajili wa hakimiliki za watu katika nyanja mbalimbali na katika aina mbalimbali za hizo hakimiliki,
Zikiwemo tafiti.
zikiwemo tafiti ambazo kiujumla zikishakamilika hatuzilindi tu kama tafiti, basi zinalindwa kama haki, ili mtu baadaye aweze kuiuza, kuihamisha kwa mwingine kwa namna mbalimbali ambazo sheria inazitambua.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukauza, unaweza ukamgawia mtu, unaweza ukaiachia kwa mtu, unaweza ukaingia mashirikiano na mtu mwingine ili kubiasharisha kwa namna hiyo sasa.
Sawa. Asante sana. Tutarudi kwako mtazamaji. Niseme kwamba kipindi hiki ni mahususi kabisa ambapo tunazungumza kuhusu na masuala ya ubunifu na utafiti, na mara nyingi huwa ukiniona nikiwa na mwanazuoni mmoja, lakini hapa leo nao wanazuoni wawili, na kimsingi tunazungumza vitu ambavyo vinashabihiana sana. Kuna namna ya utafiti na ubunifu. Ukiangalia vitu vina ukaribu kabisa, lakini leo tunaenda mbali zaidi kwa kuangalia pia umiliki. Profesa, turejee kwako. Kuna swala hapa la ubunifu na utafiti.
Utafiti ni pale ambapo tunaweza kusema pana changamoto. Sasa namna gani tunaweza tukaitatua ile changamoto? Ina maana lazima utafute namna ya kuitatua ile changamoto. Sasa hicho unachokifanya wakati huo, ninaweza kusema kwa urahisi kabisa kwamba unajaribu kutafiti ni ufanyeje ili utatue ile changamoto. Na wakati ukifanya Utatuzi huo, hiyo akili inayopelekea wewe ukapata huo mbadala ama ukatatua lile tatizo, ina maana unafanya, kuna ubunifu pale unatokea. Kwa hiyo ubunifu unakuwa ni ndani ya utafiti, lakini sio lazima kila wakati uwe sehemu ya utafiti. Mtu mwingine anaweza kaangalia kwamba hapa pana tatizo hili kwa jamii, lakini akaja na akawaza tu hakuna umeme, kwani nikiweka hapa jambo hili hapa si tutapata umeme? Huo ni ubunifu. Kwa hiyo tofauti yake iko katika tu mahali hapo kwamba ubunifu unaweza ukawa sehemu tu ya utafiti, lakini utafiti ni mpana zaidi.
Sawa sawa. Asante Profesa, tutarejea kwako. Nije kwako wakili. Hapa katika hii taasisi kama alivyosema Profesa, kuna tafiti za aina nyingi, na siku hizi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kuna swala tunaliita la kitaaluma la plagiarism. Yaani unakuta mtu anaweza akaiba utafiti wa mtu mwingine akabadilisha badilisha tu vitu vichache na akaonekana utafiti huu labda ni wa kwake, lakini kimsingi ukifuatilia vizuri siku zingine siku hizi wamebuni mpaka nini teknolojia za ile plagiarism test. Hapa nyie mnakabiliana vipi na tatizo la namna ya kumilikisha hizo kazi, lakini pia namna ya kuhakikisha kwamba hizi kazi zinaendelea kuwa salama na kisheria mnawalindaje hasa ambao mtu ambaye ameshakusanya utafiti wake vizuri?
Kwanza kabisa tafiti zote na bunifu zote ambazo zinaleta kitu kipya zinaruhusu usajili. Unaweza ukafanya usajili katika nchi, unaweza ufanya usajili kimataifa na unaweza ukafanya usajili wa kanda. Tofauti na hapo, katika taasisi yetu inatambua sheria za nchi, sheria za kimataifa, lakini pia ina mifumo mbalimbali na sera mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kulinda tafiti za watu na kusaidia watu kutokuibiwa. Kwa mfano, tuna polisi inayohusiana na masuala ya ubunifu na tafiti pamoja na sera yake. Hiyo inatoa vifungu mbalimbali vya kuelekeza namna mtu anapovumbua kitu kipya na anahitaji kukilinda nini kifanyike. Kwa mfano, anaruhusiwa kuandaa document moja inaitwa Invention Disclosure Form. Atatoa taarifa kwamba hivi kwa sasa nina ubunifu wa aina hili au nina wazo hili, wazo ambalo ni jipya na linahitaji kulindwa. Kwa sasa katika ile form atasema wazo lake linaenda katika aina gani ya ulinzi. Inaweza ikawa ni hataza, hataza ndogo, inaweza ikawa ni copyright, inaweza ikahitaji tu usiri.
Hataza ni ipi hiyo?
Hiyo ndio inaitwa patent sasa. Inaweza tu ikahitaji usiri, inaweza ikawa ni industrial property right. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani anahitaji kulinda. Sasa ofisi hii ya intellectual property sasa ambayo mimi ndio meneja, akishajaza ile form ninaangalia ni aina gani ya usajili anatakiwa kupatiwa. Kwa hiyo tutaandaa hizo nyaraka ambazo zinatakiwa. Kama ni patent tutaandaa, tutafaili BRELA. Kama ni masuala ya copyright tutaenda Copyright Society of Tanzania na sehemu mbalimbali, na tutaangalia tusajili nchi gani ambako tunaweza tukapata soko. Lakini sasa basi, kabla ya kusajili hapa kuna kamati kadhaa zinazofanya assessment. Unapofanya invention disclosure form, tunataka watu wengine kwanza tujue huu ubunifu wako una tija gani, ni kitu kipi ambacho kinaweza kikasaidia jamii na viwanda kama ilivyokuwa moto yetu. Je, kinaenda kuondoa tatizo gani? Wataasesi hicho. Wakisha assess hicho, pia watajaribu kuangalia kuna haki za watu wengine huku nyuma. Wewe labda umesimamiwa na mtu, wazo lilitoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hawa watu wote walioko katika huu ubunifu wana umiliki wa aina gani? Kwa ndo utakuta kama ni kwenye patent sasa, utakuta labda kuna inventor wa kwanza, mbunifu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama ni kwenye copyright, mimi ninamiliki, lakini labda tunasema developer ni mtu fulani.
Kwa sasa kwa humu ndani kama umeibiwa na unahisi kuna changamoto na ambacho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, unaripoti sasa kwenye hiyo ofisi ya intellectual property. Kamati mbalimbali sasa zitakaa hapo, tutaangalia sasa hii ni kamati inayokwenda kwenye integrity, ili ni swala la linalohitaji kwenda mahakamani, lifuate utaratibu wa kimahakama, maana mahakama ndio mamlaka ya mwisho kabisa kuangalia masuala ya wizi. Umeona, na mahakamani utaenda tu pale tayari unamiliki sasa, kwamba hivi una haki ya kuwazuia watu wengine wote kuingilia hiyo miliki yako.
Sawa, asante. Tupate uzoefu kutoka kwa profesa. Profesa, katika swala la usimamizi na umiliki wa utafiti na ubunifu, kuna nyakati ambazo mmepata matatizo yoyote kadri ambavyo wakili amezungumza hapa kwamba kwa kutana mtu amefanya utafiti kumbe ulishafanyika mahali au kuna mtu ameiba hizo tafiti za mtu mwingine? Tupe uzoefu.
Asante sana. Kwa kweli tangu tumeanza usimamizi wa tafiti hizi hapa katika taasisi yetu, hatujawahi kukutana na changamoto za namna hii, kwa sababu kuna mifumo ambayo imewekwa kabla hata mtafiti hajafika mbali sana katika tafiti zake. Kwa hivyo kwa mfano tu, wanafunzi wanapokuwa wanasoma hapa, wanapokuwa wanaandika tafiti zao, mara moja wakipeleka lile andiko la tafiti kwa msimamizi, yani supervisor, lile wanaliangalia kwa kutumia hizo software za plagiarism. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hiki alichokiandika ni cha kwake ama amekikopi mahali. Na sasa hivi hata ukipeleka kwenye machapisho, yani tuseme publication journals, pia nao wanaangalia. Na kwa kesi yetu hapa pia wanafunzi wanapokuwa wanakaribia kumaliza huwa wanaandika ile taarifa ya utafiti ambayo inasahihishwa, na ile pia tumeweka kiwango ambacho wanatakiwa wafikie. Anapokuwa tunasema 20% ni kama kiwango cha juu, kwamba lazima atasema utafiti huu nimesoma tafiti ya mtu fulani alipendekeza jambo fulani, nimesoma tafiti ya mtu mwingine alipendekeza hivi. Sasa hiyo anayokuwa na site huko katika ile andiko lake zima inatakiwa isizidi 20%. Ina maana ukikuta iko 40, moja kwa moja unaona kabisa kwamba huyu amebeba vitu ambavyo sio vya kwake zaidi.
Lakini profesa hapo kwa mfano citations zinaruhusiwa kwenye kazi ya mtu?
Ndio, zinaruhusiwa.
Kwa mfano nikisaiti lakini nikaweka maelezo yangu, ingawa nikasaiti hata nikisaiti mara ngapi, si hiyo ni ruksa au kuna kiwango cha citation?
Citation inaruhusiwa na ni nzuri zaidi kwa sababu ndio inakupa msingi wa wewe kujenga wazo lako. Kwa mfano mtu ametengeneza, tunaweza kuweka mfano tu, labda tunasema solar panel. Tunajua asilimia zina uwezo wa kuvuna jua 10%. Lakini wewe kama katika utafiti wako ukafikisha 12%, ina maana hilo ongezeko limetokana na utafiti wako. Hiyo ina maana huwezi ukafika huko kama ulikuwa hujui wenzio huku walifanya nini. Kwa hiyo citation ni nzuri na ni muhimu kwa sababu inakujenga wewe kuweza kutengeneza msingi wako. Sasa pale ambapo unaenda kusaiti kwa kuchukua maneno ya yule aliyoyaandika kule jinsi yalivyo, ukayaandika hapa kwako. Sisi tunapolani ile plagiarism check, yani itatuonyesha kabisa kwamba sentensi hii nzima umeikopi kule. Kwa hiyo citation inaruhusiwa kwa maana ya kwamba usome utafiti wa mtu, uelewe amefanya nini, na wewe kwa tafasiri yako uandike kwa namna yako.
Kuna namna ambavyo profesa ameeleza kwa upande wao, kuna namna ambavyo ushakutana na haya matatizo kwamba kusema kweli mpaka nashindwa kuipa usajili kutokana na matatizo ya kiweledi, ya kiuandishi wa kidissertation au wa kithesis.
Sasa tukianzia pale profesa alipoishia, kimsingi tafiti zinafanywa pia tukiwa na ile tunataka kudisseminate knowledge. Unaanzia pale wenzako walipoishia, kimsingi uongezee kitu kingine kipya ambapo wengine hawakufanya nini, hawakufanya. Kwa hiyo virtually utasaiti wengine walipoishia. Sasa hata kwenye utafiti na ubunifu ujue kuna hivyo vitu. Kuna bunifu ambazo ni incremental tu, mtu ameongeza tu kitu kingine kipya kidogo kuleta tija. Huyo sasa anaweza asipate kwa mfano patent, akapata hataza ndogo ambayo inaitwa utility model, kwamba kuna aka ka kitu ni useful lakini si kipya sana, lakini ameadd value kwenye kile kilicho exist, ndo zinaitwa incremental nini sasa innovations. Lakini kitu kingine ulichouliza, haya masuala ya plagiarism huku kwenye bunifu zetu na usajili, tukishafanya wanasema search ya ndani, tunaweza tukafanya formal search, tukafanya substantive search ambayo inaenda ndani kabisa ya kina. Je,
Vina Kiswahili hivyo vitu?
Viswahili vyake sasa ndio bado havijadadafuliwa na BAKITA kwa, lakini kimsingi utaratibu wa kawaida wa kuangalia hiki kitu kipo, nani amefanya, hiyo tunaweza tukasema ni formal search, si ndio? Utafiti wa kawaida. Lakini tukienda kwenye ile utafiti wa ndani, tunaangalia je, kwenye hii bunifu mpya kitu gani na kitu gani ni kipya, kimewahi kufanywa wapi na nchi gani na nani, katika mawanda gani. Hiyo ndio tunaita substantive search. Sasa hiyo inafanywa na taasisi inayotoa usajili. Kwa hiyo mimi nikisajili hakimiliki yoyote, kama ni patent, kama ni copyright, mpaka napata usajili nikaambiwa nimepewa patent, maana yake wamefanya search, wamegundua hiki kitu ni kipya na nimevuka vile vigezo kulingana na hiyo aina ya usajili, labda ni kipya, kina matumizi na hakipo, kwa maana ya kwamba hakipo, hakikufanywa na watu wengine, ama kama kilifanywa, kilifanywa kwa namna nyingine, na mimi nina namna mpya ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo sasa kwa ndani tuna kamati ya haki miliki ambayo inaitwa ni Intellectual Management Committee, na yenyewe inafanya search. Ofisi ya milki na yenyewe inafanya search. Kwa hiyo tunakuwa tunakutumia taarifa. Kwa mfano unasema unasajili kitu hiki, nikiingia kwenye hizi poto mbalimbali, ama mnasema si mnasemaje kwa Kiswahili?
Nasema kwa Kiingereza.
Poto mbalimbali, sei ninakwenda WIPO, ARIPO, Patent Scope na ofisi mbalimbali za nchi mbalimbali zimetoa haki miliki na namna tunavyoweza tukafanya search. Kwa sasa kama tunaweza tukapata hizo zote, tunaweza tukakutumia katika bunifu hii unayofanya, hiki kitu kilishafanywa, hiki kilichofanywa. Kwa hiyo tukikuambatanishia, manake wewe ueleze ni kwa namna gani cha kwako ni kipya na hakipo katika vile vilivyofanywa. Na hiyo sasa ndio inatusaidia sisi kuwa na standard nzuri, na kwamba tunapopeleka bunifu zetu zinasajiliwa sasa. Lakini pia na mamlaka nayo ina utaratibu wake wa kufanya huo utafiti kujua kama kipo au hakipo.
Hiyo ni katika ngazi ya taasisi.
Katika ngazi ya taasisi.
Aha. Sasa vyuo vikuu ninavyofahamu hapa nchini viko vingi na pia taasisi za tafiti kama hivi. Labda profesa tusaidie, kuna kila chuo kina namna yake ya kusajili hizo tafiti au ni kuna mfumo wa jumla ambao sasa tuseme huu utafiti ulifanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ulifanyika Mzumbe. Kuna namna ya kuzisajili hizi kama hivi ambavyo BRELA wanafanya?
Labda nimsaidie kwanza profesa.
Sawa.
Tujue tu kwamba tafiti mbalimbali na bunifu mbalimbali inategemea aina. Usajili utakuwa katika nchi na maana zinalindwa katika nchi ulioko. Kwa hiyo kama hujaisajili nchi nyingine, maana yake ni kwamba kule wanaweza wakasajili bunifu kama hiyo hiyo. Kuna usajili wa kikanda ambayo ni regional, na kuna usajili wa kimataifa sasa ambao tunapitia nini? WIPO. Kwa hiyo It doesn't matter the institution, haijalishi uko Mandela, uko wapi, uko wapi, kama unasajili bunifu, utaratibu ni huu ambao umeweka na sheria za nchi, sheria za kikanda na sheria za kimataifa.
Sawa. Tuzungumzie viwango, Profesa, viwango vya tafiti zetu unazizungumziaje? Hapa tayari tunaona kwa upande wa usajili na usimamizi ni kama tuko sawa. Viwango vyake wewe umesimamia tafiti nyingi, na kwa sababu wewe ni mkurugenzi wa tafiti na ubunifu, hapa una mengi ya kutuambia.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwa viwango, wakati mwingi ninaweza kusema yani hatuna skeli ambayo inasema kwamba utafiti huu ni wa kiwango cha juu ama cha chini.
Hatuna scale.
Ninaweza kusema hivyo kwa maana ya kwamba kutegemea na utafiti unaofanyika utakuwa na lengo fulani kwamba nini tunaenda kukifanya kwenye utafiti huu. Kwa hiyo kama mnataka kutatua changamoto fulani, ina maana jibu litakalopatikana kama linaenda kukidhi kabisa mahitaji ya ile changamoto, mimi ninaweza kusema kwamba basi hapo ni kwa kiwango cha juu, si imeweza kukidhi.
Ndio.
Lakini kama haijakidhi, basi ina maana utafiti ule bado haujakamilika vizuri. Kwa hiyo bado kuna kitu cha kuongezea. Lakini kwa urahisi tukisema kiwango gani labda utafiti huu umefikia kiwango gani, kwa urahisi tunaweza tukaenda kuangalia labda mara nyingi lazima tafiti zetu tunaenda kuzichapisha. Sasa labda kuna machapisho ama ma journals mbalimbali ambazo zitakuwa zinakubali nini ukachapishe kule. Linaweza likawa ni swala moja kama ni kilimo, lakini labda jono fulani yenyewe inapenda tafiti zilizo na vigezo vikubwa zaidi kuliko labda jono nyingine. Nyingine ikasema tu umepata ufumbuzi fulani, basi sisi hiyo taarifa ndo ya muhimu iwafikie wadau. Kwa hiyo kulingana na vigezo ambavyo vinakuwa vimewekwa na ile jono husika ambapo unaenda kuchapisha, basi tunaweza kusema labda kiwango chake ni cha juu sana kwa sababu ina vigezo vikubwa, ama ni cha kati kwa sababu tu vigezo vipo katikati, ama ni cha chini, lakini kila sehemu ina viwango na kutegemea na kile unachokipeleka.
Sawa, niliwahi kusoma mahali kwamba kuna ile university ranking na hata hizi Juno unakuta, niliwahi kusoma pia kwenye nani mmoja kwamba labda Juno hii ni ya kwanza kutegemea na jinsi ulivyofanua au nyingine ya pili. Bila shaka labda na hizi tafiti zinazingatiwa kwamba uchapishaji, hali ya uchapishaji wa chuo fulani, labda kuna alama wanazoziweka. Niliona siku moja walikuwa wamezipanga kulingana na uwezo. Hata vyuo vikuu, nadhani hata vyuo vikuu kuna nyakati tunaambiwa labda chuo kikuu fulani ni cha nafasi ya ngapi kwa Afrika. Bila shaka hizo zinatumika.
Hizo zinatumika na katika upande huo sasa, kulingana na machapisho tunasema kwamba leo nimechapisha labda utafiti wangu kwenye jarida A. Sasa ni wangapi kwa mfano ndani ya mwaka mmoja wamesoma hili chapisho langu? Hiyo huwa inatupatia ile kitu tunaita impact factor. Kwa hiyo kuna jono kadhaa impact factor yake ni kubwa. Ina maana hii maana yake ni kwamba frequency ya wale watu watafiti kusoma yale machapisho yanayotokana na ile jono ni kubwa. Ndio maana kwamba impact factor itasemwa ni kubwa. Kwa hiyo impact factor itakuwa labda ndogo kutegemea kwamba ni wangapi walisoma wakasaiti, ikatokezea tena kule kwamba kazi za ile pale zimesomwa zimesaitiwa mara kadhaa, ndio hiyo unapata tunasema impact factor. So kuna journals ambazo impact factor zake ni kubwa sana, na huko sasa hata viwango vya kupeleka utafiti wako, majibu yako uliyoyapata vitakuwa ni vikali sana. Kuna wengine wanataka hata chochote kile ulichokuwa unafanya kila siku una kidokumenti na vyenyewe unavipeleka. Lakini kuna wengine unaandika, umechambua majibu yako, unapeleka, hawahitaji hata kuangalia huku taarifa ile ulivyokuwa unaikusanya kila siku.
Namna ulivyofanya
Kwa hiyo vigezo ni tofauti, na pia hata field ama sekta ni tofauti.
ni tofauti pia.
Unaweza ukakuta hata impact factor ni ndogo, lakini sio kwamba ile jono sio nzuri. Na inategemea na ni sekta gani. Na hivyo hiyo inapelekea kufanya kuwe na hivyo. Lakini kwenye upande wa labda university ranking hiyo, tujue tu pia kwamba ni mashirika kadhaa ambayo yanaanzisha kufanya hizo ranking, na kila shirika linakuwa na vigezo vyake. Kwa hivyo kutegemea na nyinyi mme conform vipi kwenye vile vigezo, then mtapata labda nafasi ya juu ama ya kati ama ya chini.
Kwa vigezo. Kwa hiyo huenda kwa namna hiyo taasisi au huyo mtu aliyefanya hizo ranking kwa vigezo vyake, chuo kikuu A kinaweza kikawa cha kwanza, kwa mwingine kikawa cha pili, kwa mwingine hicho hicho kikawa hata cha 20 au cha mwisho kabisa.
Kikawa cha 20 ndio. Kulingana na vigezo alivyoweka kwenye kwamba sisi tutaangalia nini na nini na nini.
Kwa hiyo mara nyingine hivyo vigezo vinavyotumika kuna nyakati sio vya kuvifuatilia sana, kwa jinsi nilivyokuelewa, kwa sababu kuna nyakati ukisoma hadi unatishika chuo ambacho wewe ulikuwa unakiamini kwamba hiki labda kinatakiwa kuwa cha kwanza, ukaweza kukuta kiko cha 40 au cha 50.
Mimi nadhani kitu kikubwa kabisa kabisa ambacho labda tukizingatie ni kuhakikisha kwamba ndani ya taasisi husika tufanye tafiti zetu katika viwango ambavyo ni vya juu, tujiwekee standard ambazo zitatupeleka mbali zaidi.
Ndio.
Hata kama tunaenda kuchapisha huko, tuchapishe kwenye machapisho ambayo kimataifa labda yamekusanywa, yanakubalika kwamba wale tafiti zao huwa wana publish huko.
Nakubali.
Kwa hiyo itatupatia, kwa sababu watafiti wanajua kule sifa za kuchapisha huko ni kwamba lazima umefanya tafiti zako vizuri, una vifaa vizuri, tayari tunakuwa na ile sifa. Lakini ranking labda tukianzisha ya kitaifa ambayo itakuwa na vigezo vya aina moja, inaenda kutuchambua sisi wote kwa vigezo vya kitaifa.
Ambavyo labda vinatufeva sisi. Ndio.
Hapa tunaweza nikasema labda tutapata majibu fulani.
Sawa.
Lakini la mwisho kabisa kwenye hilo, wengine sasa hivi pia ili ukashiriki ranking lazima utalipia, utafanya nini, unaona. Kwa hiyo pia
Mwingine anaweza akasema mimi sina fedha, sishiriki.
inaweza ikawa ni ranking kwa sababu pia chanzo cha fedha na nini.
Ya fedha, mapato.
Kwa hiyo hayo yote yapo.
Sawa. Sasa nirejee kwako wakili. Sasa tuambie labda umuhimu wa kusimamia hizi tafiti. Kunakuwa na tija gani kuhakikisha kwamba hizi tafiti, ubunifu unasimamiwa kwa karibu na kwa kisheria kama ambavyo uligusia mwanzo?
Tujue kwamba kabisa kusimamia tafiti kwanza una mlengo wa kiuchumi kwanza kwa watu wenyewe walioleta bunifu, taasisi husika na nchi kwa ujumla. Kwa mfano, unapokuwa na bunifu ambayo imesajiliwa, maana yake unakuwa na miliki kama unavyomiliki kiwanja. Unaweza ukauza, unaweza ukaitumia kama rehani, unaweza kuingia makubaliano na kampuni nyingine mkafanya kitu pale. Kwa hiyo kimsingi bunifu ni tija kiuchumi.
Lakini bunifu pia ina mlengo mwingine wa pili ambao ni wa muhimu kabisa. Licha ya kuwa bunifu nyingi unasajili, lakini baada ya usajili tu zile nyaraka za usajili zinakwenda kwenye jamii. Lengo pia ni kuhakikisha kwamba ile knowledge ama elimu iliyomo katika bunifu ile inatolewa katika jamii, na hiyo sasa inafanywa na hizi ofisi kubwa kubwa ambazo zinasajili. Kwa hiyo wewe utakuwa umepewa haki fulani ambayo tunaita ni negative right ya kufanya jambo fulani kwa muda fulani, kama ni miaka 20, miaka 7 kulingana na nchi ulioko. Lakini tayari basi sasa tunataka huo utafiti wako ujulikane na watu wengine. Kwa hiyo hapo manake tuna disseminate knowledge. Bunifu pia zinaenda kutibu sasa changamoto zilizoko katika jamii. Kwa mfano hapa tuna bunifu za kuchuja maji, tuna bunifu za kutoa fluoride kwenye mbolea. Kwa hiyo italeta productivity katika mashamba na kwa hiyo tutapata mazao mengi. Tuna teknolojia ambazo zinasaidia kutrack vitu mbalimbali kama kutrack boti. Tuna teknolojia zinazoonyesha na kupima pneumonia kwa kutumia picha za mapafu. Kwa hizi zote zinaenda kutibu matatizo mbalimbali yaliyoko katika jamii na viwanda. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba hivi jamii inakaa salama kupitia sisi kama wabunifu, na tunapata faida kupitia ubunifu huo, na wale wasioweza kupata faida basi wapate elimu kupitia bunifu hizo.
Profesa, karibu nawe katika hilo kuhusu umuhimu wa kusimamia hizi tafiti na ubunifu.
Asante sana. Ninaweza pia hapa kueleza kwa kifupi kwamba tunapofanya tafiti, kwanza tunatamani kwamba utafiti huu uwe na upekee wake. Yaani mtu asichukue tafiti ya mwingine akaisema kama ni ya kwake. Kwa hivyo usimamizi hapo unaona kabisa kwamba tunaenda kulinda ili huu utafiti huu utokane na mtu husika, na mazao yatakayofuata baada ya hapo yakafaidishe utafiti wa huyo mtu. Baada ya utafiti ama ndani ya utafiti, ndipo hapo ambapo sisi katika taasisi yetu tumeweza kuibua hata bunifu, kwa sababu tumechukua changamoto kwenye viwanda ama kwenye jamii, tumekuja tumezitafutia majibu kupitia utafiti, tumerudisha majibu yameenda kuongeza ufanisi. Lakini mlengo mwingine, zile bunifu zinaweza zikaleta kitu ambacho kwa mfano kikatengenezwa kifaa, labda ni kifaa ambacho kitaenda kutumika kuzalisha zaidi shambani. Kile kifaa huyu mbunifu au huyu mtafiti anaweza sasa kwenda kukiuza. Akikiuza, ina maana pia tunaweza tukajenga kiwanda ambacho kikazalisha vile vifaa. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeanza na utafiti, lakini tumeenda kwenye ubunifu, tukaingia kwenye viwanda na viwanda vikaenda vikatatua zile changamoto zilizokuwepo. Kwa hivyo tuitizame kama ni injini ya kuleta mabadiliko katika uchumi kwa mapana. Hata chochote tulichonacho leo hii, bado hata hizo product zilizo masokoni zinaendelea kufanyiwa tafiti ili ziwe bora zaidi. Kwa hivyo utafiti hausimami. Utafiti ni jambo lipo la kila siku. Na ni muhimu kwa ajili ya maendeleo. Tusingefika hapa leo kama hakuna tafiti ambazo zingeendelea kuboresha pale.
Tumezungumza usimamizi wa jumla sana. Hebu tuangalie ule usimamizi wa mtu mmoja mmoja. Kwa uzoefu wangu wa usimamizi wa utafiti kumekuwa na malalamiko, unakuta mwanafunzi anasimamiwa mfano labda katika shahada ya PhD. Unakuta mwingine anasema huyu msimamizi mbona anataka nifanye kama yeye anavyotaka, wakati mimi wazo langu nataka nifanye hivi, lakini na msimamizi naye anasema huyu mwanafunzi Wanatumia neno shallow, yeye ndio yuko shallow ajui. Hebu tupe uzoefu kwenye hiyo. Inakuwaje? Maana unakuta mara nyingine wanafunzi wanasema huyu profesa anataka kugeuza study yangu kuwa ya kwake. Lakini profesa anasema mimi ndio mwenye mamlaka na mimi ndio ninayejua misingi ya utafiti, wewe hujafuata tu misingi. Hebu tupe uzoefu kidogo kwenye hiyo.
Asante sana. Mimi katika upande wangu, kwa sababu pia nimesimamia tafiti mbalimbali za wanafunzi wangu wa masters, wa PhD, lakini kama taasisi inapaswa kuwaza na kuweka malengo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni maeneo gani tujikite kwa ajili ya kuleta labda tija ama kuchangia katika maendeleo ya taifa. Kwa hivyo inapokuwa taasisi imeweka yale maeneo kadhaa, ina maana wanafunzi watakuja watasoma ndani ya yale maeneo kadhaa. Na wakati mwingine imekuwa kwamba utafiti sio kitu cha lele mama tu kidogo alafu kimekamilika. Utafiti wa ukweli unahitaji akili, nguvu, uziweke pale. Kwa hivyo wakati mwingine kunaweza kukawa na magomvi, labda kwa sababu mtafiti anatamani afanye haraka amalize shule, lakini yule anayemsimamia anatamani aone anatoa majibu mengi zaidi kuliko lile ambalo analiwaza yule mtafiti kwa haraka zaidi. Kwa mfano masters tunajua ni miaka 2, PhD ni miaka 3. Kwa hiyo katika miaka 2 ya shule ni mwaka mmoja tu upo kwenye utafiti. Sasa inawezekana kabisa kwamba kwa ukosefu wa vifaa ama kwa changamoto mbalimbali ikafika mwisho wa ule muda kabla haujapata majibu yanayostahili, yani ambayo yatatatua ile changamoto kwa ukubwa zaidi. Lakini sasa kutokana na ule muda kwamba unaisha na nini, mtafiti anatamani amalize na supervisor anasema bado hatujamaliza kutatua hii changamoto. Pale panaweza pakawa na malalamishi na hitilafu.
Na hitilafu.
Lakini maana nzuri kama ni mtafiti kweli ama ni msimamizi, tunatamani kwamba lile lengo lililokusudiwa lifikiwe, whether ni muda ule ule mfupi ama ni mrefu.
Lifikiwe.
Sasa mambo mengine kama utakuwa muda mrefu yanaweza yakawa ni fedha, kwamba labda fedha sasa haipo, kwa hivyo inaonekana hii itakwama, lazima italeta changamoto. Lakini ni matamanio ya wale watu wanaofanya utafiti ule kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Ndio. Wakili.
Kwa taasisi yetu unapokwenda kusimamiwa, regulation zetu na sera zetu zinasema kunakuwa na document ya makubaliano, memorandum of understanding, ambayo inasainiwa kati ya supervisor na kati ya mwanafunzi. Sasa kwa hiyo tafiti wetu utafanywa huku, umeona activities zitakuwa ni hizi. Kwa hiyo malalamiko yatakuwa ni machache sana, isipokuwa yale yaliyosemwa na profesa. Na nafikiri hicho ni cha msingi zaidi, kwa sababu pia tu kama tujue kwamba hivi kama nchi yenyewe ina national priorities, taasisi ni lazima iconform kwenye zile national priorities na agenda, na kwa hiyo taasisi ni lazima pia ienact sehemu mbalimbali ambazo ni lazima zifanyiwe tafiti na nini na bunifu. Na kwa sababu mlengo wa taasisi yetu ni kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii na viwanda, kwa hiyo kuna muda hatuhitaji wewe uje na kitu chako, kwa sababu tunataka labda tutatue changamoto fulani, na kwa hiyo tunatamani ufanye research kwenye eneo hilo, na inawezekana umepewa scholarship na taasisi hapa, ufanye research kwenye eneo hilo ili tija isiishie tu katika taasisi, bali iende katika Kutatua changamoto za jamii, lakini pia tuwe tumecontribute kwenye ile national priority na national research agenda.
Kwa unaweza kufika huko wewe una interest nyingine ukaingiza, unaambiwa mbona sio malengo yetu, ukasema hapa unaonewa.
Utaona utaonewa tu. Lakini tujue tu kwamba pia ukija kwenye taasisi ni lazima uconfirm na zile standard operating procedures za pale, policies za pale. Ni kueleweshana tu. Kwa katika kueleweshana haya migogoro midogo midogo inaisha kama inakuwepo.
Sawa. Profesa, utafiti ninavyofahamu ni gharama kubwa, na swali hili mara nyingi sana naliuliza kwamba kutokana na hizo gharama kuna namna ambavyo zinaathiri utafiti wa mtu. Utafiti ni gharama. Kuna namna gani ambayo Profesa unafikiri tukifanya katika misingi hiyo ya gharama tutapata tafiti ambazo ni nzuri na zinazoendana na mahitaji yetu?
Kitu cha kwanza kabisa katika taasisi zetu ama katika nchi ni kuhakikisha tuna vifaa hivyo muhimu ambavyo vitatusaidia sisi kupata majibu ambayo yatajibu zile changamoto zetu. Lakini cha pili, kama ulivyosema kwamba hapo pana mahitaji ya kitaasisi, ya kitaifa ama kitaasisi. Sisi wote tunapofanya na tafiti zetu, kwanza huwa tunachukua yale malengo ya kitaifa, tunayaweka pale mbele, tunaandika tafiti zetu ili tukajibu changamoto ambazo zimeainishwa kwenye malengo ya kitaifa. Sasa kama taifa tunatakiwa tuwe na fedha ambazo ziko humu humu ndani ili zitatue zile changamoto zetu. Tafiti kwa mfano ambazo zinapata fedha kutoka nje, zile zinakuja na malengo tayari ambayo huenda hayatafanana sana au hayatajibu zile mahitaji yetu ya humu ndani. Kwa hivyo utafanya utafiti, utajibu yale, lakini hautajibu ipasavyo changamoto ya ndani. Kwa hiyo changamoto ya ndani lazima kuwe na fedha za ndani ambazo zinasema kwa priority hizi, tafiti ziwe hivi na tupate majibu haya.
Haya.
Kwa hivyo vifaa lazima viwepo. Hivyo vifaa kama havipo, nikachukua hizo sampuli nikapeleka tuseme Afrika Kusini, wakachakata, wakanirudishia majibu. Hata kama pesa ilitoka hapa ndani, nitajibu majibu haya hapa, lakini zile taarifa ambazo zimechakatwa kule Afrika Kusini tayari nimeshaanza kupoteza hata ule umiliki wa zile taarifa. Kwa hivyo ili tujibu vizuri mahitaji yetu ndani, kuna tafiti ambazo lazima tuzitengeneze za hapa ndani kama ndani na tuzifandi kama sisi.
Sawa sawa. Asante sana. Wakili, tuongezee na kidogo kuhusiana na swala hili la ufadhili katika utafiti na namna ambavyo wanafikiri tunawezaje sasa tukajitegemea wenyewe bila kuhitaji misaada, ambavyo imekuwa ni mitazamo ya watu kwamba ukipata ufadhili huenda usitoe majibu ambayo yalitarajiwa.
Kama alivyoeleza profesa, ni msingi kabisa katika nchi yetu kuwe na fungu linalosaidia jamii mbalimbali katika masuala ya weza ni jamii au taasisi katika masuala ya utafiti, na tunaona Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia ni kama imeanza. Kwa sasa ukiandika tafiti nzuri unaweza ukapata reward. Watu wanapewa mpaka milioni 50. Mmemwona Profesa Mkenda akigawa hizo zawadi. Hizi zote ni katika kusaidia kuhakikisha tunafanya tafiti zenye tija. Lakini sio hiyo hivyo tu, ni lazima tuweke misingi ya namna gani tunaweza tukafinance hizi bunifu na tafiti katika taasisi, katika level ya taasisi na katika level ya nchi kwa ujumla. Ukiangalia kwa mfano nchi kama India, unagundua wao wametenga kabisa kiasi cha asilimia kadhaa Kwenye sheria zao kama corporate social responsibility amount ambayo inaenda kusaidia watu wanaofanya tafiti. Kwa hiyo ingewezekana kabisa mimi ningeenda kwenye kampuni fulani kuomba zile asilimia zinisaidie kufanya tafiti fulani. Kwa hiyo katika nchi yetu tukifanya hivi hapo pia itasaidia. Tungekuwa na pesa ambazo zinaingia kwenye kapu la utafiti sasa. Lakini pia kama hatujapata pesa, tujaribu pia kujifinance much as financing yourself ni kazi ngumu. Pale inaposhindikana, serikali imefanya mbinu, imejitahidi na inakwama. Pale ambapo taasisi zinaweza zikasaidia, basi tufanye. Na pale ambapo tunaomba financiers wa nje, tuangalie malengo ya hao wanaotupa pesa, tuangalie kama yanakwendana na vitu vyetu, na kama hayaendani, sio lazima tufanye hizo tafiti kama zitakwenda kinyume na taratibu zetu na sheria zetu, polisi zetu. Na ni lazima pia tubaki kwenye misingi yetu ambayo nchi imeipanga bila kuathiri yale ambayo yamekusudiwa.
Asante, nakushukuru Profesa, dakika moja na wabunifu. Sawa, wabunifu maana ulitutofautishia mwanzo wabunifu na watafiti.
Asante sana. Ndio. Mimi ombi langu kubwa hasa ni kuomba kwanza ushirikiano. Kuna changamoto ambazo tunasema kitaifa tunaweza kuzitatua sisi wenyewe. Taasisi mbalimbali za utafiti tukishirikiana tunaweza kutatua hata kwa gharama ndogo. Maana wengine watakuwa na vifaa, wengine watakuwa na hela. Lakini hayo mashirikiano ya ndani mpaka tuwe na labda na itisho fulani la kwamba kuna hela huku ya utafiti ndio unaona tunayatafuta. Lakini ndani kama ndani, yani hatutafutani kwa ajili ya kutatua hizi changamoto tulizonazo kitaifa. Mimi nadhani tukishirikiana kipamoja itakuwa ni jambo jema sana. Lakini la mwisho kabisa, sisi hapa tunasema tunahatamia hizi bunifu zetu, na mwisho wa siku ziko ambazo zinaweza kwenda sokoni. Hizi zitakazo kwenda sokoni zitazalisha viwanda, ndo tunazozitarajia zikazalishe viwanda ambavyo sasa itakuwa ndo mama wa uchumi. Sasa changamoto hasa iliyopo kwenye hizo bunifu, wanapokuwa wanamaliza zile hatua zao za mwisho kabisa hapa, ili watoke kama wasajiliwe kama bunifu ambazo zinaingia kwenye soko. Pamekuwa na changamoto kwamba katika ile tu hatua ya usajili pale, yule mbunifu anapangiwa kabisa hata kiwango cha kodi ambacho anatakiwa kuanza kulipa. Huyu ni mchanga sana, bado hajakaa sokoni, bado anahitaji kujitafuta. Nadhani kuwe na muda fulani uwekwe ili umsaidie yule aweze kusimama pale sokoni, halafu kodi zije ziendelee baada ya muda fulani. Tukisema mwaka mmoja ama miwili, basi anaangaliwa katika huo muda, lakini apewe fursa ya kujitafuta ili aweze kusimama.
Na mtazamaji wa kipindi cha Mwanazuoni Wetu na mtazamaji wa TBC1, niseme asante kwa kutufuatilia, na kumbuka tu leo tumezungumza kwa kina kabisa kuhusiana na usimamizi, lakini pia milki za kazi mbalimbali za tafiti na ubunifu, na nimekuwa na wachambuzi ama washiriki mahiri kabisa hapa. Kulia kwangu kabisa, kwa kuwa mwanzo nilianza hapa wanawake kwanza, mara hii ninavyomaliza basi nianzie kwa profesa. Profesa, tunakushukuru sana Profesa Revocatus Machunda, asante sana. Na profesa yeye ni profesa mshiriki na ni mkurugenzi wa tafiti na ubunifu.
Asante sana.
Tunakushukuru sana profesa kushiriki kipindi hiki, asante sana.
Asante sana.
Lakini pia hapa karibu yangu ni wakili Lackness William Jangu, nimepatia bila shaka hii.
Umepatia kabisa.
Jangu. Yeye ni mhadhiri msaidizi na kadhalika ni meneja
Haki milki.
haki miliki na wa hapa katika Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Hii ndio mnaita intellectual property kwa Kiingereza.
Intellectual property.
Kwa Kiswahili ni haki miliki.
Haki miliki.
Haki miliki. Asante sana, nawashukuruni sana. Asanteni sana tena na tena, na niseme kwamba hadi kufikia hapo kipindi cha mwanazuoni wetu kimetia nanga hapo. Niwashukuru sana wenzangu Silvanus Mauki ambaye ametupigia picha hizi unazoziona. Namshukuru sana pia Peter Kilinda, tulisimama naye hapa kwa uhakika kabisa, lakini pia tulikuwa na Soani Milanzi, afisa wetu wa usafirishaji, lakini pia tulikuwa na mratibu wetu Loleta hapa ambaye amesimamia sio kipindi hiki tu, hata vipindi vingine vilivyopita nilivyokuletea hapa. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake, lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi wa taasisi hii, wale wametualika na tumeweza kufanya vipindi vya pamoja, na niseme vyuo vingine basi pia mnayo fursa ya kutualika tuje vyuoni kwenu huko tukaweze kuona tafiti, na siku zote tunasema tafiti ni kwa maarifa na maendeleo. Mimi ni Victor Elia, asanteni na kwaheri.